Karibuni sana katika JMTV, pahali ambapo tunakupatia habari tofauti tofauti ambazo zinachipuka humu nchini. Hivi karibuni, kabla naibu rais angojee kutimuliwa pale Senate, ameweza kujitokeza upande wa Meru huku akisema yeye si mtu wa kutishiwa na yeye hatabaduliwa katika serikali ambayo alichaguliwa na wananchi. Kama rais angependa atimuliwe, anasema ya kwamba rais aende mlimani na aweze yeye mwenyewe aweze kuambia Wameru ama wananchi wa Mount Kenya kwamba yeye amechoka na Gachagua, aweze kurudia uchaguzi. Hebu tusikize baadhi ya maneno ya naibu rais akiwa upande wa Meru.
Walikuwa hapa Meru naweka Jackson Kalweo, si ndio? Hapo Tharaka Nithi wanaweka Patrick Kagwima, hapo Embu wanaweka Kamwithi Munyi, hapo Kirinyaga wanaweka James Njiru, hapo Nyeri wanaweka Waruru Kanja, hapo Murang'a wanaweka Joseph Kamotho, hapo Kiambu wanaweka Kuria Kanyingi, hapo Laikipia wanaweka Gigi Kariuki, hapo Nakuru wanaweka Kariuki Chotara. Hiyo mpango tumeanza kuionea kwamba tunaionea kwamba na hiyo maneno tunaiona, na hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Mimi tangu nichaguliwe, mnajua kazi nimefanya ya kupigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Nimefanya kazi ya kahawa, nimefanya kazi ya majani chai, nimefanya kazi ya maziwa. Wanajaribu kunisumbua ndio nisisaidie watu wetu, si ndio? Mimi nikisema watoto wetu wasifutwe kazi, nikisema tusaidie watu ya Mlima Kenya, wanasema niko na ukabila. Kuna mtu hana kwao? Mimi si mama yangu ni Mumeru, nikifanyia Wameru kazi iko makosa? Nyinyi mnaona kuna makosa nimefanya? Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi, eh? Ati wananiuzia uoga? Mimi ni mtu ya kuuziwa uoga? Sasa mimi nauliza, si mlichagua Rais William Ruto na mimi tikiti moja? Sasa itakuwaje hutaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama hutaki Gachagua, si ndio? Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Mimi nyinyi niulize nyinyi, si nilimwambia mchague William Ruto? Si mlimchagua? Kama singekuwa hapo mungemchagua? Mungemchagua? Hata bila Gachagua angekuchagua. Ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni waungwana, ni waungwana. Walikuchagua wewe na RIGATHI GACHAGUA miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ng'ombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia. Siko namna hiyo? Huwezi sema ati unataka watu ya mlima na hutaki kiongozi wao. You cannot have the luxury of liking one and disliking the other. Si ndio? Na mimi nasema, unajua iko watu wanamdanganya rais. Oh, wacha tushikane tufukuze Gachagua tuweke mtu mwingine, na kwa sababu uchaguzi uko mbali miaka 3, hao watu ya mlima watakuwa wamesahau. Mimi ningetaka nimwambie nyinyi, hawa watu wetu hakuna kitu wanasahau. Ile madhambi mzungu alitufanyia tungali tunakumbuka wa leo. Ile madhambi na mateso Rais Moi alitufanyia tungali tunafanya nini? Kwa hivyo mtu asikudanganye ati udhulumu hii watu ya mlima, ati wakosee heshima, ati watasahau. Hawa watu hakuna kitu watasahau. Hiyo maneno yote wanaweka kwa roho na kunyama. Kati watu aitu. Kore mobuga motomete anyinga tawera. Kore mobuga motomete. Si nyinyi ndio mnipatia kazi? Wenye kusema ni wabunge ama ni nyinyi? Nyinyi mko na shida na kazi yangu? Mko na shida na kazi yangu? Kuna pahali mumeona makosa?
Meru, Gachagua amekosea wapi, si ndio? Si akuje hapa, atakuja hapa aonane na nyinyi. Rais, karibisha hapa Meru, ukuje uongee na hii wa Meru, uwaambie nini? Ati asifanye nini? Ati mnasema rais asifanye nini? Ati rais asifanye nini? Ati asiguse mlima? Iko namna hiyo. Bora asiguse nini? Bora asifanye nini? Bora asiguse. Mimi niko sawa.
Asanteni sana kwa kusikiza GMTV pale ambapo tutakupatia habari tofauti tofauti ambazo zinachipuka humu nchini na kote duniani. Asanteni sana.